Okay. Kwa majina mi naitwa Njeru Joseph Ivate aka. Niko na huzuni kubwa sana wakati tunaona tunapoteza watu wetu kupitia njia ya kukunywa pombe hapa kwa hii eneo ya Shianyi. Kumekuwa na baa mingi sana hapa Shianyi ambayo imepita kiwango ile ambayo inatakikana ya baa. Pia tuko na shule karibu na tulianza hii maneno kitambo kuongea kuhusu mambo ya baa hapa Shianyi. Sasa jana tukashikwa na pumbwazi ya kwamba tulishikwa na pumbwazi kubwa wakati tulisikia tumepoteza watu watatu, mmoja akiwa my cousin anaitwa Ngarau, mwingine mwalimu alikuwa ananisomesha Gitibora anaitwa Bwana Kang'ethe na wengineo. Pia mwingine mmoja tukapeleka hospitali jana, mimi nilikuwa kwanza, anaitwa Njagi, cousin yangu kutoka huko hapa Shianyi ambaye amepoteza macho. Sasa nilikuwa nasema namna hii, hii baa ziko hapa Shianyi zimekuwa mingi sana. Tumejaribu kuongea na serikali watuondolee hizi baa kwa sababu hizi baa zinauza pombe ambayo si halali, ile ambayo tunasikia inatengenezwa hapa Siakago na watu fulani wale ambao wako hapa. Tulikuwa wakati mwingine na mfurugano kubwa wakati polisi wa Siakago walishindwa na kutoa hiyo pombe hapa, kwa kuwa na polisi wa kutoka Embu wakuja wakatoa hiyo pombe tena hapa nyuma nyuma, wenyewe wakaanza pia kuuza baada ya wiki moja. Sasa tunashindwa tukiwa wakazi wa Shianyi, kwani tumekuwa namna gani hapa? Watu wetu tunapoteza watu mioyo, tunapoteza mioyo ya watu hapa, na iko serikali, tunalilia serikali yetu tukufu, aswa ile tulichagua ya Kenya Kwanza ya Ruto ikuje itutetee na kukuja angalia maneno, kwa sababu wako hapa wengi sana, hakuna kazi wanatufanyia. Hata wananchi wameanza kulalamika sana, kwa sababu hiyo hao polisi wote wa Siakago hakuna kitu wanakuja kutufanyia. Wenyewe wanakuja kuchukua pesa hapa alafu wanatoroka. Wengine nasikia wako mpaka na baa hapa Shianyi hapa wakiwa reinforcement. Inaweza kuwa namna gani? Wewe ndio unakuja kutulinda hapa Shianyi, kulinda wananchi, na pia ile kitu ambayo sio halali wewe ndio wa kwanza kuifanya. Nasikia
Of my village. This is where I was born. This is where I went to school. This is where I grew up. And three people have died as per last night. Calling upon the county commandant of police in Embu County that we cannot allow the people of this area to be dying, losing life because of businessmen who only want to make money. It is true people are doing business, but do business in a legal manner as well as in ethical way. So we are calling upon the county commandant to do his job. We are calling upon the OCPD of this area to do his job. And the same case to OCS. We are aware that OCS of this area has two bars here, and therefore is part and parcel of the cartels, which are, we know the new government has come up with the policy to help the police. But if the police are not are the one breaking the law, then we need a very serious cleanup as far as this area is concerned. We will not want to have a very confrontational approach, but where things are going at the moment, if the necessary steps are not going to be taken, then the people have the right to use other means. But to make it clear, we are not happy. We are not happy at all. We cannot allow people to lose lives. These are people we know. These are people we grew together. One of them is my teacher, my former teacher. The other one is a guy I know very well. So let those who are concerned, because we know them, we are calling upon the government to do what is necessary, the police to do what is necessary. Say, tukae pamoja, tushikane na tusiitikie kunyanyaswa na wale ambao wametumwa hapa na serikali kutulinda na kuhakikisha mambo yetu iko sawa. So we ask OCS of this, please stop doing business of selling illicit brew in this area. These people know you are doing business. These people know you have enterprises, you have small bars here, which you are doing business with. Ya kuuza pombe, wewe mwenyewe, wewe OCS. Wacha hiyo maneno. Ama kama ni vile umekaa hapa miaka mingi sana, Kenya ni kubwa. Unaweza pelekwa mahali ingine, ili tuache kuwa na hii maneno ya watu kupoteza maisha yao juu ya biashara ya Santa King. We will not accept. Please put your things in order. We want to hear things are different within 3 days from today. If that is not going to happen, we will come. Hawa wanabiashara wanafanya kazi pamoja, wanauza hizo pombe pamoja na security team ya hapa Chicago. Kwa hivyo tunasema jameni, wakati wa kufanya maneno kiholela holela ilikuwa ya serikali hiyo ingine ambayo imepita. Hii serikali iko, tunataka maneno ifanywe kwa njia ambayo iko sawa sawa. Kama umepatikana na makosa ya kuuza pombe ambayo si halali, sisi tunaomba Bwana OCS, Bwana OCPD, County Commandant, chukua ile hatua ambayo inayofaa ili watu yetu wasikufe. Tumepoteza watu watatu na wengine kwa sasa hawaoni, wengine wako hospitali.